Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu, Mungu wa upendo na huruma, Baba wa milele, Mungu wa mianga, wewe uliyeumba mbingu na nchi, wewe uliyejaza nchi hiyo na mbingu hizo, vionekanavyo na vile visivyoonekana. Lakini Mungu, wewe kwa uweza wako, kwa mfanano wako, uliweza kumuumba mwanadamu kwa sababu ulikuwa na kusudi naye. Lakini Baba, mwanadamu huyo, tazama, uliweza kumpa kazi ya kukusaidia kutawala na kuvitiisha vile vyote ambavyo ulikwisha kuviweka katika ulimwengu. Lakini Baba, mwanadamu huyo ulimpa jukumu la kuweza kuabudu na kufanyia ibada kila wakati, maana Mungu wewe unapendezwa na ibada hizo, na wewe ni Mungu uliye wa kuabudiwa. Tazama Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe, maana Baba wewe ni Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme, uketie katika kiti cha enzi, mwanao mpendwa Yesu Kristo uliyemtoa kwa sababu ulikuwa na upendo kwa ulimwengu, hata alipoitimiliza ile kazi akaondoka katika ulimwengu huu, yupo mkono wako wa kuume, na Baba anaitayarisha nafasi kwa ajili ya wale wote tulio wateule, ili siku moja tuweze kumlaki na tumshangilie, tutawale naye kama wafalme, tukisherekea na kushangilia. Tunasema asante kwa ajili ya saa hii ya asubuhi ambayo unaifanya kwetu, na hakika kwayo ni siku mpya ambayo tunaifurahia na kuishangilia. Unatukusanya mahala hapa ukitutoa mbali na wengine karibu, lakini kwa kusudi moja tu la kwamba tuweko mahala hapa na tukufanyie ibada iliyo takatifu, ili Mungu upendezwe nayo na uweze Baba kutupatia kile ambacho kinatustahili, ikiwa ni sauti yako kupitia neno lako ambalo tutakwenda kulipokea kupitia madhabahu hii ya neema. Tunasema asante kwa ajili ya uhai na uzima tulio nao, lakini asante kwa yale yote ambayo ulitupitisha kwayo na yale yote mengine mengi ambayo ulituvusha, ambayo mengine Baba yalikuwa ni hatari, lakini Baba kila tulipokuomba ulitusikia, na kila Baba tulipokukimbilia wewe Mungu ulifanyika kuwa msaada na kimbilio wakati huo ambao ulionekana kuwa mateso kwetu, kama neno lako lisemavyo. Lakini Baba, asubuhi hii tunapokuja mahala hapa, mioyo yetu imejawa na shukrani Baba, tukishukuru kwa ajili ya kazi hiyo njema ya wokovu ambayo Baba uliweza kuianzisha hata mikononi mwa mwanao mpendwa ulipompatia kazi hiyo, naye alipokuwa akiondoka aliacha mikononi mwa mitume, na hata hivi leo imezidi kusonga mbele. Hivyo Baba, tusimamapo mahala hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kuiombea izidi kusonga mbele, tukiombea wale wote wanaoibeba, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, mashemasi na wapendwa wote akina kaka katika Kristo. Endelea kutuunganisha chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu. Wote kwa pamoja tuendelee kunena mamoja, tuendelee kulisikia neno lako, tujiandae kwa ajili ya kurudi kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Asubuhi hii pia tunaendelea kuwaombea hata wengine wengi wenye mahitaji mbalimbali, wakiwa kwa wagonjwa waliolazwa hospitalini na wengine hata majumbani. Wengine Baba, inawezekana hata nyumbani mwako tuliosimama mahala hapa asubuhi ya leo, wako ambao wamekuja wanakokuugulia, lakini Baba wanajua ya kwamba kwako upo msaada tele uonekanao wakati huo. Basi Baba, mgange kila mmoja, mkono wako uliojawa na uponyaji uweze kunyooka na uweze kumgusa kila mmoja popote kule alipo ambaye ameukimbilia msaada wako, na wewe Baba uweze kumponya. Lakini Baba yetu na Mungu wetu, asubuhi hii tuwapo mahala hapa, tunajua ya kwamba wako wengine wengi wanaopitia nyakati ngumu, wengine wanavyo vilio, wana misiba, wanaomboleza kuondokewa na wapendwa wao, ndugu zao, jamaa zao na marafiki zao. Baba, endelea kufanyika kuwa faraja kwa kila mmoja ambaye anapitia katika majira hayo ya kuondokewa na mwenzake. Lakini pia tunaendelea kuombea hata wengine wengi walioko katika makundi mbalimbali, kama akina mama wajawazito, wako wajane, lakini wako wagane, wako Baba wanaohitaji msaada wako wakiwa katika vifungo mbalimbali vya kidunia, lakini wengine wako katika magereza ya kidunia. Baba, hatuwasahau kuwaombea wazee, watoto wadogo, wako na wengine wengi wasiojiweza katika makundi mbalimbali. Baba, wote kwa pamoja tunaomba uweze kusikia vile kila wakati wa kuombavyo na uweze kutazama na kuona Baba ya kwamba wanahitaji msaada kutoka kwako na ujibu sawa sawa na yaliyo mapenzi yako. Asubuhi hii tuko nyumbani mwako na tunahitaji kulisikia neno lako. Basi Baba, tunaomba utufungue masikio yetu ya kiroho na macho yetu ili tupate kusikia na kuona lile neno ambalo Roho wako sasa atakwenda kuliambia kanisa hili asubuhi ya leo. Tupatie na mengine mengi yenye kutufaa na kukupendeza. Na yote haya Baba tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, ninapenda kuchukua nafasi hii asubuhi ya leo kuwakaribisha katika ibada hii ya asubuhi hii ambayo ni ibada ya pamoja na ibada ya mwisho wa mwezi. Lakini kipekee tu nilete salamu za upendo kutoka hasa kwa mpendwa mtume wetu wa eneo ambaye ni huyu ni mtume mpya ambaye tulimpata kuanzia wiki iliyopita, na ambapo jana tu niliweza kuzungumza naye kwa urefu na mapana. Mambo mengi tulikuwa tukijadili, lakini akaniomba nifikishe salamu zake nyingi kwa wana wa Mungu ambao tutakutanika katika ibada ya pamoja. Basi salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja na upendo, lakini mshikamano ambao Kristo aliuanzisha katika kanisa. Tutaongozwa na neno asubuhi ya leo kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ni ile ya 19 na mstari ni mmoja tu wa 12, nami nitaweza kusoma. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini BWANA hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Kusanyiko tafadhali, naomba tuketi. Zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa kubwa sana kuungana nanyi asubuhi ya leo, na hususan katika ibada hii ya pamoja ambayo kwa kadri tulivyoweza kualikwa, kwa kadri tulivyoweza kusikia wito wa Mungu ndani yetu, tumeweza kuitikia kwa wingi wetu, na tuwapo mahala hapa, Mungu wetu anahitaji kutuhudumia na kusemezana nasi kwa njia ya neno. Lakini nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, kwa ajili ya yale mengi ambayo amekuwa akiyatenda katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na uzima na uhai tulio nao ambao amekuwa akitupatia kila wakati. Hakuna chochote ambacho sisi kama wanaye tumekuwa tukilipa wala kuingia gharama ya kuweza kuhudumia uhai huo tulio nao. Na hata kama ingelikuwa ni hivyo, sisi hatuwezi kupata gharama yoyote ya kuweza kumpelekea Mungu ya kwamba kila wakati tuweze kuhudumia uhai na uzima tulio nao. Tumekuwa hai na tumeendelea kuwa wazima kwa sababu ya neema tu za Mwenyezi Mungu. Na Mungu haya huyatenda kwa kila mwanadamu akiwa analo kusudi naye. Lakini siku ya leo inapofanyika kuwa mpya na tunapokuja nyumbani mwa Bwana, hakika tunafurahia utukufu wake na mengi ambayo amekuwa akiyatenda katika maisha yetu. Lakini kwa kulingana tu hata na majira na nyakati ambazo tumekuwa tukizipitia, majira mengine ambayo yamekuwa ni ya kutufurahisha, lakini wakati mwingine inawezekana tumepitia katika majira ambayo yamekuwa yakituhuzunisha na wakati mwingine kututia shaka na maisha ya ulimwengu huu. Lakini Mungu ameendelea kufanyika kuwa mwaminifu kwetu wale wote ambao tumemtumainia. Katikati ya wiki tulipokuwa hapa, tulikuwa na somo zuri tu ambalo lilizungumza juu ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na miongoni mwa mengi ambayo tuliweza kuyaona, tuliona ya kwamba Mungu anakuwa katika uwepo wake kwenye maisha yetu kwa namna vile ambavyo tutamwamini na tutaweza kumtegemea kila wakati. Lakini vivyo hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu leo hii naweza nikasema ya kwamba ni ibada ya pili, lakini Jumapili ya kwanza tangu kwa mkoa wetu wa Kagera kupata baraka ya kuwa na kiongozi mwingine mpya ambaye ataliongoza kanisa hili kwa miaka mingine kadhaa ambayo mimi na wewe hatuwezi tukajua idadi yake. Siku kadhaa zilizopita, katika wiki zilizopita, tulikuwa na ugeni mkubwa hapa Tanzania ambapo tulikuwa nazo ibada za mtume mkuu ambayo ya kwanza iliyofanyika kule Mwanza tarehe 16 siku ile ya Ijumaa, lakini baadaye tukawa na ibada nyingine iliyofanyika Dar es Salaam tarehe 18 ya mwezi huu wa 8 ambao tunaelekea sasa karibu na ukingoni, ambapo katika ibada hizo sasa ile iliyofanyika kule Dar es Salaam, aliyekuwa mtume wetu wa eneo Joseph Celestini aliweza kufikia ukomo katika huduma ya utumishi na alistaafu huduma. Lakini Jumatano pia wale tuliobahatika kuwa hapa kwenye ibada ya katikati, mtume wetu mstaafu Joseph Celestini tulikuwa naye, na yale aliyoweza kuyazungumza wale mliokuwepo mnayakumbuka, lakini bado akatualika katika tukio jingine ambalo tutakuwa nalo hapo kwa baadaye la ibada maalum ya kumwaga. Lakini katika ibada ile ya kule Dar es Salaam tukapata neema na kibali machoni pa Bwana kupata mtume mwingine mpya ambaye sasa huyo alichukua nafasi ya mtume Celestini ambaye alikuwa amemaliza muda wake, na mtume mpya aliyepatikana Jina lake anaitwa Addison Stewart, na huyu alikuwa ni kasisi wa wilaya ya Nyarushwa ambaye sasa amekuwa mtume mpya wa mkoa wetu wa Kagera, ambaye tuna imani ya kwamba ataweza sasa kuendelea kutuongoza vyema kama ambavyo mtume wetu aliyemaliza muda wake vile ambavyo alikuwa akifanya. Na siku moja wote matamanio yetu chini ya huduma hii ya utume tunataraji kumuona Bwana. Ndugu zangu wapendwa sana, kina kaka katika Kristo, Jumapili ya leo tunapokuja mahala hapa, liko neno ambalo tunalipokea na linakwenda sasa kutuongoza katika ibada hii takatifu asubuhi ya leo, ambalo linazungumza juu ya sauti ndogo ya utulivu ya Mungu kwa namna ambavyo inaweza ikazungumza nasi. Maneno haya yananukuliwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 na mstari mmoja tu kama nilivyotangulia kusoma wa 12, ambapo Biblia inasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule, na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Haya mambo yanatokea wakati ule Eliya ametumika akiwa anamtumikia Mungu, lakini kwa upande mwingine wale waliokuwa wanamtumikia Mungu Baali wakiwa wamechukia sana juu ya huduma ya utumishi wa Eliya. Lakini wengi wetu tunafahamu juu ya kisa cha Eliya kuwa anashindana na wale miungu, wale waliokuwa watumishi wa Mungu Baali, ambaye huyu naye ni Mungu ambaye baadhi yao walikuwa wakimwabudu kama sehemu ya miungu. Na kama tunavyojua, zamani hizo kulikuwa na taratibu za Waisraeli kuabudu miungu tofauti tofauti, lakini alikuwako bado Mungu wa kweli ambaye kila wakati walipewa wito, walifundishwa, walielekezwa ni namna gani huyu Mungu aliye wa kweli anaweza kuabudiwa. Lakini Biblia hutuambia kwamba Eliya wakati ule alipokuwa amewaua wale manabii wote kwa upanga, likafanyika ni chukizo mbele ya mtu mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Yezebeli. Na mambo haya yote yalipokuwa yamemfikia, akawa sasa yeye anapelekea kufanya tishio mbele ya Eliya aliyekuwa mtumishi wa Mungu kama nabii wake, ya kwamba sasa ikiwezekana Eliya naye aweze kuuawa. Lakini na Eliya naye aliweza kujawa na hofu kwamba haya mambo sasa yamekwisha kutukia, nimekwisha kuyafanya haya, hawa waliokuwa manabii wa Mungu yule Baali wamekwisha kuuawa. Sasa ni nini ambacho ni hatima yangu? Eliya alikwenda mbele za Bwana na akatamani naye aweze kufa, kwa sababu aliamini ya kwamba wataweza kumtenda vilivyo vibaya machoni pake. Lakini Eliya, Biblia inatuambia kwamba kwa sababu ya hofu akakimbia na akawa sehemu ambayo alikuwa amejificha. Na katika kujificha huko ilikuwa ni sehemu moja ambayo ilijulikana katika mlima wa Horeb. Na akiwa huko, Biblia hutuambia kwamba akiwa amejificha huko, Bwana akapita. Katika mstari wa 11, upepo mwingi na wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana bado hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika tetemeko lile la nchi. Mstari unaofuata ambao tunasimama nao katika ibada hii na ambako tunakwenda kupata kitu cha kujifunza, Biblia inasema ya kwamba na baada ya tetemeko lile kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule, na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Sauti hii ni sauti ya namna gani? Ni sauti ambayo moja kwa moja ilikwenda kuzungumza na Eliya na kumpa maelekezo ambayo sasa tutakuja kuona hapo baadaye. Katika majuma kadhaa yaliyopita tuliweza kujifunza na kuzungumzia namna gani Mungu sehemu ambazo alikuwa akipatikana katika majira hayo na nyakati hizo. Na katika ibada zilizopita, wale waliofuatia ibada zote za mtume mkuu hapa Tanzania, aliweza kuzungumzia kwa urefu na mapana yake namna gani Mungu wapi anapatikana, namna gani Mungu sisi tunaweza tukamsikiliza, lakini namna gani Mungu sisi tunaweza tukaendelea kubakia katika uwepo wake.
Sasa Jumapili iliyopita nakumbuka tukazungumza namna gani Mungu alivyokuwa katikati ya moto. Lakini hapa inakuja sasa ni tofauti katika ibada hii, kwamba moto ule ulipokuwa umetokea na lile tetemeko lilipokuwa tayari limetokea, Bwana hakuwamo katikati ya moto ule, ila kulikuwako na sauti iliyo ndogo na ya utulivu, ambayo sauti hii inazungumza na Eliya. Sasa sisi tubakie pale pale kuona sauti ndogo ya utulivu, nini maana yake? Mungu wetu mara nyingi sana huwa yeye anahitaji kujifunua kwa namna tofauti tofauti ambazo wakati mwingine mwanadamu ni ngumu kuweza kumwelewa. Na wakati mwingine Mungu anapokuwa akijifunua kwa namna tofauti tofauti, wako watu ambao wanamuelewa, lakini wako watu wengine ambao bado wanashindwa kumuelewa kwamba hivi Mungu huwa anatendaje kazi, anatenda kazi kwa namna gani? Na hili utaona kwamba ni kama vile ni somo ambalo tumekuwa nalo mwendelezo kwa majuma kadhaa yaliyopita, na leo hii tunapolipokea basi linafanyika kuendelea kujifunza kile ambacho tulijifunza katika ibada kadhaa zilizopita. Mara nyingi sana tunapitia mambo mengi ambayo ni magumu katika maisha yetu, fadhaa za hapa na pale, hofu na wasiwasi wa maisha. Haya ni mambo ambayo humkumba mwanadamu. Lakini mwanadamu anapokumbwa na mambo haya huwa anahitaji kutoka katika mazingira yale na zile hofu na kuweza kuondoka na kukaa katika hali sasa ambayo yeye anaridhika na kusema ya kwamba hii hali kweli hapa sasa nimeridhika, nimestarehe, ninafurahia. Na huwa napendelea kusema ya kwamba mwanadamu asili yake huwa mara zote anapenda sana kukaa katika starehe. Yaani wanadamu sisi tulivyo huwa tunapenda kukaa katika starehe, kustarehe, kufurahia kila wakati. Na hayo yanapotulia watu wengine husema ya kwamba yanatusahaulisha shida zetu tulizo nazo. Na watu wengine wamechukulia mpaka misemo, wanasema ya kwamba wakati mwingine tule starehe, tuponde raha, kwa maana ya kwamba kufa kwaja. Haya ni maneno ya kujifariji ambayo wanadamu wakati mwingi huwa nayo. Na wakati mwingine mimi huwa nasema ya kwamba wanadamu ambao wamekalia kuzungumza maneno ya namna hii ni wale tu ambao wamepoteza na matumaini. Kwa sababu katika maisha ya kawaida mwanadamu katika mambo mengi anayoyafanya akiwaza ya kwamba mbeleni kuna kifo, mbeleni atakufa, moyo wake mara zote usinyaa. Ujanja alionao huona ya kwamba sasa umefikia mwisho. Na wakati mwingine kunapokuwa pametokea kifo, akisikia taarifa ya kifo sehemu fulani, mtu fulani amekufa, na wakati mwingine ni mtu maarufu, mtu ambaye anajulikana, huanza kuwazia maisha yake, hatima yake itakuwa ni nini. Mtu huyu ama mwanadamu anapoingia na wasiwasi wa namna hii, wakati mwingine huona kila anachokifanya katika ulimwengu, mwanadamu huyu hujawa na furaha. Lakini hao ni wachache tu wanaotambua, sio wote. Sasa tukirudi kwa Eliya kwanza. Eliya hofu yake ilikuwa ni kwamba itakuwaje kama yeye kama nabii kwanza, itakuwaje wakati huu amekwisha kuwaua wale manabii wa Mungu Baali, kwamba sasa usoni pao ataonekanaje? Ile hofu ya mwanadamu ya kawaida inarejea. Haoni tena kwamba kama kunalo tumaini la kuendelea kumtumaini Mungu kwamba anaweza kumlinda, na anakimbia sehemu ambayo ni usoni pa watu, lakini Mungu bado yuko na anaendelea kumhudumia. Mungu yupo na bado anaendelea kusema naye. Mungu anapokwenda kule katika sehemu ambazo, kwa sababu Eliya wakati wote hayupo katika uwepo wa Mungu, na Jumatano tuliweza kujifunza juu ya namna gani uwepo wa Mungu na faida zake. Mungu unapokuwa katika uwepo wake mara zote huwa anakupatia kibali cha kukubalika mbele zake mara zote. Lakini nakumbuka katika ibada ile ya Jumatano tena kuhani wetu alipokuwa akiongoza ile ibada akafundisha jambo moja kubwa ambalo kila mmoja wetu alikuwa katika ibada ile naamini aliweza kuondoka nalo, ya kwamba Mungu wetu wakati wote anapokuwa anatuhudumia anahitaji na sisi tuweze kuwa sehemu ya kuwa na utiari kwa yeye Mungu aweze kutuhudumia. Sasa Eliya tunaona kwamba ni nabii ambaye alikuwa karibu na Mungu. Hebu jiulize, ni mtu ambaye mara zote Mungu amemtumia kuitenda kazi yake, lakini anajaribu kukimbia machoni pa watu akisahau uwepo wa Mungu kwamba upo kila wakati.
Na unaweza kumhudumia. Hili lilikuwa ni kosa, lakini Mungu bado hakuacha kumhudumia. Sasa uone kwa namna gani ambavyo Mungu anao upendo nasi. Sasa ndivyo ilivyo katika hata maisha yetu. Sisi Mungu wote tulioko mahala hapa analo kusudi nasi. Amekwisha kutuchagua, anao upendo nasi, lakini kubwa kuliko yote anatuhudumia kila wakati. Lakini iko sauti ambayo inakuja na ni ndogo. Huwezi ukasikia Mungu anazungumza kwa sauti kama mimi ninayoitumia hapa kuzungumza hivi kwa sauti ya kwamba iweze kuelekeza. Mara zote tuko katika majira ambayo ni hatari, tuko katika hofu, lakini iko sauti ndogo ambayo hii tunasema ya kwamba ni Mungu mwenyewe katika utendaji kazi wake kwenye maisha yetu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Ambapo sauti hii inapokuja ni ndogo na ya utulivu, ambayo inakwambia hapa kuna namna ya kutoka katika nyakati hizi na majira haya ulionayo, ni kumtegemea Mungu. Katika majira haya na nyakati hizi unazozipitia hakuna msaada mwingine, kwa sababu wanadamu katika maisha ya kikawaida hakuna ambaye anaweza kujali kuhusu wewe. Yaani hakuna mwanadamu. Mimi huwa napenda huu msemo unaposikia kwamba wanadamu wote kwa asili yetu tulivyo, hakuna mwanadamu anayeweza kujali kuhusu wewe kuliko Mungu ambaye alikuumba. Sio kama ninaeleweka. Sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu. Wanadamu wanaweza wakafanya kutusaidia katika hali yoyote ile tunayoipitia, lakini bado hawawezi kufikia vile Mungu ambavyo anaweza kukusaidia katika hali yoyote ile ulionayo. Aka ni kasiri kadogo ambako watu wengi huwa wakafahamu. Na watu wengi ndio maana wanakimbilia katika misaada ya kutaka kusaidiwa na wanadamu, na wakati mwingine wanamsahau Mungu kama yuko. Somo la leo linatukumbusha kwamba Mungu yuko na iko sauti ndogo ya utulivu ambayo kila wakati huhitaji kutuhudumia. Na sauti hii inapokuja lazima tuweze kuwa na utiari na tuweze kuitambua kwamba ni Mungu mwenyewe anatuhudumia. Katika kanisa tunahudumiwa kwa mambo mengi. Tunao ushirika mtakatifu, tunao msamaha wa dhambi, tunazo baraka za Mungu ambazo tunazipata. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikaonekana, na unapokuwa katika ibada utahisi vyote kwa kuwa vimefanyika, sasa Mungu amejidhihirisha. Lakini katika maisha yetu ya kawaida Mungu anayo namna ya tofauti na ambayo kila mmoja wetu hapa tukimuuliza mmoja mmoja, kuna namna ya tofauti ambayo huwa anahisi msaada wa Mungu, na katika mazingira ya kawaida inawezekana asiweze kueleza, lakini kwa wale wanaotambua kunayo namna wanaweza wakamweleza Mungu kwamba kwa namna hii Mungu hakika hapa ametuhudumia. Bwana wabariki. Amen. Katika ibada hii nina wahudumu, lakini nimkaribishe kuhani wetu wa kusanyiko, atakuja hapa aweze kutuhudumia.
Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nami asubuhi ya leo nipende kuungana na kiongozi wetu wa ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema yake ametufanya sisi sote tuendelee kuwa mahali hapa. Hatujaja kwa bahati mbaya, hatujaja kwa utashi wetu, hatujaja kwa matakwa yetu, ila ni Roho wa Mungu aliyeweka mzigo ndani mwetu, aliyotufanya asubuhi ya leo tuache kazi zetu, tuache shughuli zetu, lakini tuonekane nyumbani mwake. Wakati kasisi wetu anatufundisha tueleza namna ya mzigo aliyokuwa nao Eliya wakati anaikimbia sauti ya Mungu akitaka kuiombea roho yake iweze kutwaliwa, lakini tunaona Mungu alikuwa bado ana mpango na Eliya. Aliendelea kumlisha alipokuwa mafichoni, lakini zaidi ya yote Mungu alipotaka kuongea naye, tunaona aliongea naye katika sauti ya utulivu. Ameeleza vyema kasisi wetu kwamba huko nyuma ilijulikana kuwa Mungu alizungumza na wana wa Israeli, alizungumza na watu wake kwa njia mbalimbali. Biblia imetueleza ulipita upepo mkali, lakini tazama Mungu hakuwa kwenye upepo. Upepo ulioweza kuweza kuipasua miamba na milima, lakini Mungu hakuwa kwenye upepo. Ni dhahiri ya kuwa Mungu katika zama za kale aliongea na watu wake pia kupitia upepo.
Ayubu 37:1 Biblia inasema, naye Ayubu akaisikia sauti ya Mungu iliyokuja kwa mithili ya upepo wa kisulisuli. Kwa maana Mungu aliongea na Ayubu kwa upepo wa kisulisuli, ule upepo mkali wenye uwezo wa kunyanyua mabati, kunyanyua vitu mpaka watu kwa huku tunasema ni mahitaji kasururu. Mungu alizungumza nao katika njia hiyo, lakini Biblia inatuambia likapita tetemeko, na bado Mungu hakuwa katika tetemeko. Na sisi sote tunakumbuka kama tumehudhuria ibada za hivi karibuni, tulifundisha kwamba Mungu alikuwa katika tetemeko wakati anaongea na wana wa Israeli, Musa alipokuwa akileta zile mbao mbili zilizokuwa na maneno ya Torati, lakini Mungu hakuwepo. Eliya alijua ya kuwa kwa kuwa umetokea upepo, basi nitamuona Mungu. Kwa kuwa limetokea tetemeko, basi nitamuona Mungu. Lakini tunatazama ukapita moto, lakini katika moto bado Mungu hakuwemo. Lakini Eliya huenda alishakariri, ukipita moto nami nitaisikia sauti ya Mungu. Kwa sababu tunaona kwenye Kutoka ile sura ya 13 sura ya 21 inasema kwamba naye Mungu aliwaongoza wana wa Israeli kupitia nguzo ya nini? Ya wingu na moto. Lakini tazama, kwenye moto hakuwemo. Mungu akaja kuonekana katika sauti ya utulivu. Ndivyo roho hii ambapo sisi tunamsikia Mungu katika ibada zetu. Mnaweza mkajiuliza, sisi tumepata kumuona Mungu wapi? Lakini niwaambie, tusimamapo mbele yenu hatuji kwa ajili ya shauri letu sisi wenyewe. Tunakuja kwa habari ya kuleta ujumbe wa Mungu. Kwa Mungu anaweza akaongea na sisi katika nyakati hizi kupitia sauti ya utulivu katika vinywa vya watumishi wake. Lakini Mungu anaweza kuongea na wewe pia kupitia Roho Mtakatifu ambaye anakushuhudia wewe mambo makuu ambayo wakati mwingine hukuweza kuyasadiki, usingeliweza kuyatumainia kwamba yapo, lakini Roho anakupitisha katika hayo. Na Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba acheni kwanza mimi niende, ndipo atakapowajia huyo msaidizi wenu. Tena anaendelea kuambia huyo atawaongoza katika kweli yote, huyo atayanena atakayoyasikia, hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Watumishi hawaneni kwa shauri lao wenyewe, wananena walioyasikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya yote akwambia, na mambo yote ya sirini atawajuza habari yake, kwamba huyo Roho Mtakatifu atatuambia hata sisi yaliyo sirini. Na ndio maana leo hii mtumishi wa Mungu anaweza akakwambia juu ya habari ya maisha yako, ukasema ameyapata kuyajua wapi haya, na kwa nini ibada ya leo amenihubiria mimi? Ni kwa sababu Mungu ameyajuza yale yote yaliyo sirini ili akapate kuonekana. Ndio maana Mungu anasema yale yote mtakayoyaona sirini yasemeni waziwazi. Kwa Mungu anaongea na watumishi wake sirini, lakini na sisi tunayasema waziwazi ili kundi lake likapata kujua. Ndivyo hivyo hivyo wakati mtumishi anaendelea kuhubiri, nami ndani ya moyo wangu nilihisi mzigo mzito wa kuambia habari hizi ya kuwa Mungu wetu bado anazungumza na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mtume Paulo anawaandikia watu wake na kusema ya kuwa tusimzimishe Roho. Tunapomzimisha Roho tutaitia katika mazingira yaliyo magumu. Nipende kumalizia mahubiri yangu kwa kutoa, niseme ni ujumbe au nitoe mafundisho mimi niliyoyapata kupitia Roho Mtakatifu. Siku moja ilikuwa ni asubuhi sana, nimeamka katika shughuli zangu, lakini nikahisi mzigo mzito ndani yangu. Roho ikawa inanisukuma toka ndani, tembea katika mazingira fulani. Lakini nikahisi mbona asubuhi, bado asubuhi sana, kwa nini Roho ananisukuma kutoka ndani nitembee? Nadhani wengi huwa tuna hiyo kitu, unaweza kuwa ndani lakini unasikia Roho inakusukuma kwamba siuende kwa jirani, siuende sehemu fulani, lakini Roho inakwambia mbona asubuhi. Siku ile wakati napita Roho akanisukuma, nenda pita maeneo fulani. Ilikuwa ni maeneo ya CRDB nakumbuka. Sasa wakati naenda nikajua kwa sababu ni Roho anazungumza, kuna kitu anahitaji nishuhudie, kuna kitu anahitaji nikione.
Lakini wakati natembea nafsini mwangu, roho wangu anaomba na mimi namwambia Mungu, asante kwa yote utakayoyatenda. Nafika eneo la CRDB, ghafla nilikuwa nishasahau kwamba roho ameniambia niende nipite maeneo yale, lakini kwa kuwa anapita, ghafla ikatokea ajali. Ilikuwa ni mtu wa pikipiki anapita na mtu wa gari anapita, lakini ajali iliyotokea mahali pale, hakuna chombo kilichoharibika, hakuna mtu aliyetwalia uhai. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, ndiyo maana nimekuita uwe mahali hapa, ili kwa utukufu huo ajali isiweze kutokea. Yule mtu alikuwa na wasiwasi, sikumwambia kitu, nikamwambia uende na amani ya Bwana. Na ni nyakati ambazo hata nilikuwa bado sijawa mtumishi. Lakini siku, mfano mwingine katika jambo hilo ya kwamba Roho Mtakatifu bado anazungumza na sisi. Siku nyingine ilikuwa ni usiku, nimeamka kwa ajili ya maombi. Wakati nafanya maombi, nikawa nimeiona sura ya ndugu yangu mmoja katika maombi. Ikabidi nifanye maombi kwa ajili yake na sijui nini kinatokea. Asubuhi yake ndugu yake akaja katika makazi yangu. Asubuhi yake toka Bushangaro akaja Kayanga, akawa ameniletea ndizi. Lakini rohoni mwangu nikasema huenda Roho alikuwa anasema niombe kwa sababu yake. Lakini alipokuwa anakuja akasema, tazama sasa hivi na safari kuelekea Bukoba, nikajua Roho wa Mungu alihitaji niombe kwa ajili yake. Wakati anaondoka, nikaenda chumbani kumsihi Mungu kwa kuwa anasafiri, mwepushe ajali na hatari, ila aendako arudi salama. Ilifika mida kama ya saa 7 mchana, napigiwa simu, kaka amepata ajali. Yeye alikuwa anatembea, alikuwa na gari, lakini ajali ameipata akiwa anatembea na nini? Na mguu, anatoka ofisi moja kwenda nyingine. Lakini naambiwa yule aliye bodaboda aliyemgonga hakuweza kusalia, ila yeye hata mshono mmoja kwenye kichwa haukuwepo. Kwa Roho anapotuambia tuliombee kanisa, tusiseme ni mawazo yetu. Unajua kuna watu wengine wanaweza kusema, nina kitu kichwani mwangu kamepita. Yani bila haka kitu, ningepata ajali. Yani mimi huwa na vitu vikiingia kichwani ndio Mungu. Yani ndio, yani mwingine anasema nina mashetani, yani huwa ananiambiaga mambo mengine. Sio mashetani, ni Roho wa Mungu anazungumza na nani? Kwa Roho wa Mungu bado anafanya kazi katika kanisa yake. Na wakati na kuja kuhubiri binafsi nilihisi mzigo mzito. Yaani sikuwa nimeandaa ya mahubiri, lakini wakati anafundisha mtumishi, Roho akanishuhudia kipi nikifundishe kulingana na hiyo mifano mingapi kuhusu Roho nani. Wakati nakuja hapa mzigo ulikuwa mwingi, lakini baada ya kumaliza hayo mifano miwili mzigo ukawa umetua. Bwana wabariki na kulibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, kama tumeweza kumsikiliza vyema kabisa kuhani wetu wa kusanyiko, nafikiri kuna kitu kila mmoja wetu anaweza sasa akawa amepata zaidi ya yale ambayo niliweza kueleza. Roho wa Mungu anapozungumza na sisi, wakati mwingine sauti yake tunaweza tukagairi, lakini baadaye huwa tunaelewa. Na Eliya ninaamini ndivyo ilivyokuwa. Baadaye Mungu anapozungumza naye na baada ya kuisikia sauti ile aliweza kuelewa. Lakini katika maisha ya kawaida sisi inawezekana sauti ya Mungu wakati mwingine, kama nilivyotangulia kusema awali, wale wasioielewa huwa hawaihitaji katika utulivu. Wanahitaji katika wakati mwingine makelele, wakati mwingine katika sauti kubwa. Ndio utaenda kule utasikia sauti zile ambazo wao huwa wanazitumia katika kuambia kwamba Roho wa Bwana ananiambia. Sikia, Roho wa Bwana ananiambia wewe una tatizo hili na hili. Sasa watu wengine utamani na kuhitaji sauti za namna hii, lakini kwa sababu maarifa hayapo ya kujua sauti ya Mungu kwa namna gani iko, wameishia kuibiwa, wengine wametapeliwa, wengine wamedanganywa na kupelekea kuingia katika kuabudu mambo ambayo ni ya kishirikina ya kumshirikisha Mungu, ambayo wakisema hayo unapokuwa nayo ama vifaa hivi unapokuwa navyo ni vifaa vya kiroho, lakini moja kwa moja ni uchawi na uganga katika madhabahu ambayo yanakuwa yanafanyika na watu bado hawatambui na kufahamu. Sasa sisi katika kila ibada takatifu, maneno yanayoachiliwa yanahitaji kutujenga na kutuimarisha ili kuweza kumfahamu Mungu kwa namna gani huwa anatenda kazi katika maisha yetu. Watu wengi, mimi nimekuwa nikijaribu kufanya utafiti wangu binafsi. Watu wengi ambao wameangukia kwenye hizi sauti ambazo hazina utulivu, sauti ambazo si Mungu kabisa anayezungumza ndani yake, ni hali tu za maisha ambazo wao zimewababaisha. Wakati mwingine hali mbaya za kiuchumi, mtu mwingine hana fedha, anasema ya kwamba sasa huu maskini nilionao, wengine mbona wamefanikiwa, wamepata. Na bado utafiti wangu huwa nikiendelea kuufanya, walio wengi wanapoenda kule huwa wenyewe wanachokifanya, wana shughuli zao wanafanya, wakati mwingine katika kazi wanazozifanya wanapata fedha, na wao hawa wanatumika kuja kuendelea kuwadanganya wengine ambao bado wameendelea kudidimia kule, na wakati mwingine kuendelea kuwa dhaifu zaidi na zaidi, kwa sababu wameaminishwa ya kwamba katika kuombewa tu basi sauti hii inatosha ya kwamba sasa unaweza ukatulia na ukapata kile unachokihitaji katika maisha. Hii si sauti ya Mungu. Mungu yeye mwenyewe kupitia Mtume Paulo anazungumza. Paulo mtume anasema ya kwamba mtu na asiyefanya kazi na asile. Sasa maana asiyefanya kazi na asile kwa upana wake ni sawa na kusema ya kwamba mtu asiyefanya kazi na asifanikiwe. Yaani kama hakuna kitu unachokifanya kinachoweza kuleta uzalishaji, huwezi kufanikiwa katika maisha. Na ndio maana wengi wetu tulioko mahala hapa, katika mambo mengi ambayo tumefanikiwa ya kiuchumi, kuna shughuli ambayo tunafanya. Mimi labda niulize swali hapa tulioko katikati. Kuna mtu hapa ambaye ameishi kwa kutegemea maombi tu kwamba tumemuombea ama ameombewa huko ambako si huwa mnaenda kule ambapo huwa mnaenda mkaombewa? Mtu mmoja anyoshe tu mkono aseme kwa kweli mimi kuombewa tu niliweza kukaa, na nilipokuwa nimelala labda kwenye mto asubuhi nimeweka kichwa nilikuta tayari kuna burungutu la fedha, ama nilipokuwa nimeamka sebuleni tu mezani nimefunga milango nikakuta tu tayari fedha zimekuwepo. Kwa kweli kama atakuwepo mtu wa namna hii, huu utakuwa ni muujiza, na itabidi sasa tuzungumze naye tuone namna gani ilifanyika, kwa sababu na fedha tunazipenda, tuende na tutulie kwa namna hiyo tuweze kuzipata. Mtu wa namna hii sidhani kama anaweza kuwepo katikati yetu. Sasa watu wengine huamini ya kwamba hili jambo linawezekana kuwa hivyo, lakini majibu yake ni kitu ambacho hakiwezekani. Huo ni uongo, na ziko sauti ambazo zinatuaminisha hivyo. Hizi si sauti ya Mungu. Mungu anapozungumza nasi anatupa mbinu. Kwa hiyo mimi na wewe jukumu tulilonalo ni kuendelea kumsikiza Roho Mtakatifu ili aendelee kutuhudumia kila wakati, na hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Bwana wabariki. Amen. Amen. Sasa katika ibada hii tutajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya Bwana, na kwa kuwa kupitia sala hiyo huwa tunapata utakaso kupitia kusamehewa dhambi zetu, na kama tujuavyo dhambi hututenga mbali na Mungu. Tutajiandaa sasa kwa ajili ya kuiendea sala hiyo, na tutaimba wimbo nambari 112 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, fungu moja tu la kwanza, nimejaliwa amani.
Nimejaliwa amani,
Kwa pamoja sasa nitaomba tusimame na tuombe sala ya Bwana kwa namna ile aliyotufundisha. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya Mtume.
Habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunayo kila sababu ya kukushukuru tukisema asante kwa sababu yako mengi ambayo unatenda kwetu. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya kwetu, tunaifurahia, tunaishangilia na umetukusanya mahala hapa ili Baba upate kutuhudumia kwa njia ya neno ambalo umetukumbusha juu ya sauti yako iliyo ya utulivu ambayo kila wakati husema ndani yetu. Hivyo Baba, tumetakiwa kuitambua, kuielewa na kuisikiliza ni nini hasa inachohitaji kutuasa. Lakini pia Baba, katika ibada hii takatifu tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Hakika mioyo yetu inafurahia na kushangilia, maana Baba, kila wakati tunaanguka katika dhambi, tunakukosea, lakini Mungu, iko neema kupitia msamaha wa dhambi ambayo Baba wewe hutuleta karibu, ili kila wakati tusemezanapo na wewe Baba uweze kutusikia. Tazama, kupitia ibada hii takatifu pia tunajiandaa sasa kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, ikiwa ni njia ya kuendelea kumkumbuka Kristo, tukijiandaa kwa ajili ya kurudi kwake pia. Baba, haya yote ni matamanio yetu yaendelee kutimilika katika nyakati zote ambazo tutajaliwa kuishi katika ulimwengu huu. Tupatie na mengine mengi yenye kutufaa na kupendeza Baba, hayo kila wakati tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Niombe sasa kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa sasa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tutakapokuwa tunaisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 84 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Njooni Karamuni.
Fika mwisho wa ibada hii, niombe tusimame wote kwa pamoja na tutafunga kwa maombi sasa ya shukrani. Mtakatifu Baba yetu mwenye upendo na huruma, unalifanya lenye mwanzo liwe na mwisho. Sisi nasi asubuhi ya leo tunafika mwisho wa ibada hii ya pamoja. Tunasema asante kwa namna ambavyo umeweza kutukusanya mahala hapa. Asante kwa namna ambavyo umeweza kutuhudumia kwa njia ya neno, msamaha wa dhambi, ushirika mtakatifu. Na sasa Baba, tunataraji kupokea baraka zitokazo kwako. Tunasema asante pia kwa ajili ya wengine wengi ambao Baba tunajua ya kwamba wanakusanyika kwingineko kwa ajili ya ibada takatifu ya asubuhi ya leo. Tunaomba wote kwa pamoja uendelee kutuunganisha chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu. Neno lako tuweze kuendelea kuliishi na kulihisi pale linapoachiliwa, ya kwamba Baba ni wewe umekuwa ukisemezana nasi na ukitufundisha kila wakati. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tutajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani kwetu. Tunaomba uweze kutulinda, simama nasi na uweze kutuhudumia kila wakati, kila Baba tukuitapo, uweze kuendelea kudhihirika katika maisha yetu. Kuja kwetu katika ibada hii asubuhi ya leo pia tumezileta sadaka kama sehemu ya shukrani, ambapo wana wako kila kutoa kwetu tunahitaji Baba tuweze kuendelea kuijenga kazi yako na ufalme wako katika ulimwengu huu uzidi kusonga mbele. Lakini Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao Baba wameweza kutolea sadaka, uweze kuwabariki wapate kukua na kuongezeka kila wakati, maana wewe ni Mungu uliye wa kustawi, na kila wakati unapokuwa ndani yetu, hakika Baba tunakuwa tunaongezeka, na kila tunapokutolea Baba, wewe ufalme wako unapata kujengeka, nawe basi Baba unaendelea kutubariki. Ziko sadaka nyinginezo ambazo tumekuwa tukizitoa, ikiwa ni sadaka ya mfuko wetu wa upendo, mfuko wetu wa ujenzi. Tumekuwa tukileta sadaka zetu za mawekesho ya mavuno, ambapo Baba tunajiandaa hivi karibuni tutaweza kufikia hitimisho. Wana wako tunaomba uendelee kutuandaa, endelea Baba kutufanikisha kila kutoa kwetu. Basi Baba tuendelee kushuhudia ukuu wako, tushuhudie baraka zako, tushuhudie kuongezeka, na kila basi Baba utakapotuongeza, endelea kutukumbusha kuendelea kutolea katika roho na kweli, maana Baba kazi yako inazidi kujengeka. Lakini pia tunaendelea kuwaombea wengine wengi ambao Baba wanapitia nyakati ngumu. Hatuwezi tukataja kundi moja baada ya jingine, lakini Baba wewe wajua fika wale wote ambao wanakutumaini. Na wewe Baba umesema ya kwamba ni kama mlima Sayuni ambao kila wakati hautatikisika kamwe. Baba yetu na Mungu wetu, pia Baba tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua ya kwamba tunayahitaji yaliyo mengi, lakini katika kutaja na kuomba kwetu haya tumetaja ni kwa uchache tu. Basi Baba, endelea kutufanikisha hata katika yale mengine mengi ambayo kila mmoja mmoja aliyeko mahala hapa amekuja nayo ndani ya nafsi yake, akijua ya kwamba katika madhabahu ya neema anapozileta haja zake, na wewe ulikwisha kusema kupitia mwanao Yesu Kristo ya kwamba tumtwike fadhaa zetu, naye ni mwaminifu ambaye Baba atapata kututua ile mizigo. Basi Baba, endelea kumtimizia kila mmoja katika lile hitaji alilo nalo. Tupatie na mengine mengi ambayo hatujataja katika kuomba, yenye kutustahili, yenye kutufaa na kupendeza. Tunayaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.